Hofu ya virusi vya korona nchini imebadilisha maisha ya wengi kutokana na mikakati iliyowekwa kama njia moja ya kuzuia maambukizi ya virusi hivyo vilivyoendelea kuibua wasiwasi dunia nzima. Kuna wale ambao wana ufahamu kiasi kuhusu virusi hivyo, huku kuna wengine ambao hawana habari kabisa. Raquel Muigai amezungumza na baadhi ya Wakenya ili kupata maoni yao.
Ni vitendo ambavyo kabla ya ugonjwa wa virusi vya korona vilikuwa sawa, ila sasa vimesalia kuwa vitendo ambavyo huenda vikakuweka katika hatari ya kuambukizwa virusi ambavyo kufikia sasa vimewapata Wakenya watatu. Ila kuna wale ambao wako tayari kufuatilia mikakati hiyo.
Saizi salamii mtu, hata hii wanasema kugota sigoti, nasalamia mtu kwa hewa juu nikigota hata baada vile vile bado atasika tu ngozi yangu, na sitaki aguse ngozi yangu.
Nilimwambia bibi sahi hata tukilala mimi nalala na nguo, yeye pia hivyo hivyo, ni at least tuzoee hii kitu.
Niliambia watu wangu sabuni yoyote sisi tunatumia. Nikamwambia kama ni kuchemusa maji, mimi nachemusa maji moto na nachukua sabuni hii ya kawaida hii na nawia mkono.
Hata hivyo, kuna sehemu ambazo uhaba wa maji umesalia kuwa changamoto kwa wakazi wa eneo hilo, kwani gharama ya kununua maji na ile pia ya kununua vyeuzi ni juu mno.
Ukiona huku vile inakaa, vitu mingi tunashare kama choo mnashare, mfereji, hiyo mfereji moja ndio inafungua mama mwingine mwingine tunashare.
Unapata mtu anakaa na hata vile apate maji ya kuoga kuna, maji ya kukunywa kuna. Sasa yeye anakaa tu hivyo.
Changamoto kuu hata hivyo ni ukosefu wa taarifa kuhusu virusi hivyo vilivyowachanganya Wakenya wengi kuhusu vipi mikakati hiyo inafaa kutekelezwa.
Hata mtu hawezi jua inatoka aje, inakuja aje, ambapo nasi pia tunaogopa, tuko na hofu.
Fanya alafu usipobleed haraka ati wanasema maambukizo hiyo ugonjwa.
Bwana sema corona sijui inatembea na hewa. Najua nimesikia tu kwa watu, sija confirm mahali. Sasa wateja wapande pikipiki juu upepo inachukua corona ikienda naye, si tutakuwa safe.
Ushauri wa Shirika la Afya Duniani ni kwamba unaweza kujilinda kutokana na virusi vya ugonjwa wa korona ambao unasababisha mafua kwa kunawa mikono yako, kuepuka watu wanaokohoa au kuchemua na kujaribu kutogusa masikio, pua au mdomo wako. Isitoshe, watu wajitenge kukaa kwenye makundi. Hata hivyo, baadhi ya taasisi zimeanza kutekeleza mikakati hii, miongoni mwao ikiwa ni maeneo ya kuabudu na hata maduka ya jumla. Licha ya serikali kuweka mikakati kuzuia ugonjwa huo kusambaa miongoni mwa Wakenya, huenda ikachukua muda kuzoea na kufanya kuwa jambo la kawaida maishani. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.